Na alama tatu ambazo ni muhimu sana kwao hii leo, na hali ya uwanja namna ambavyo imekuwa baada ya ushindi imekuwa ni tofauti. Mashabiki wamepokea kwa mwitikio mzito zaidi baada tu ya bao la Meddie Kagere hii leo. Niko na Privadinho Abiudi ambaye ametazama dakika zote 90. Priva, Simba inachukua dakika 90 ukiongeza na dakika zile 5 za nyongeza ambazo mwamuzi ameziongeza siku ya leo, wanakwenda kupata ushindi wa bao 1-0. Mashabiki wanalipuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii inaleta ishara gani, namna ambavyo bao lenyewe kwanza lilivyopokelewa na mashabiki?
Ni kitu ambacho kimechukua muda mrefu, na unatazama namna ambavyo Namungo walikuwa makini, lakini dakika za mwisho wakafanya mistake ambayo imekwenda kuadhibu. Na nakumbuka hii ni kama mara ya pili Namungo wanaruhusu goli dakika za mwisho. Nakumbuka game dhidi ya Azam pia ilikuwa hivi hivi. Wanacheza mpaka dakika za mwisho, lakini zile kumalizia ule mkia umekuwa ndo shida kwao. Lakini kwa bahati mbaya sana naweza nikaona kuna shida imetokea katika upande wa Namungo, hususan katika eneo la kiungo. Baada ya mtu kama Makame kuondolewa, walizidiwa zaidi, na nimeshangaa sana foul ambayo amecheza Makame ni off tackle, hakukuwa na sababu za kucheza hivyo, na naweza nikasema ni miongoni mwa matukio ambayo yamesababisha kwa upande wa Namungo mechi kwenda kuwa ngumu. Kwa upande wa mashabiki wa Simba walikuwa wamepoa kwa kipindi fulani, na kama ulivyoniuliza kwamba goli limefungwa dakika ya 90 lina vibe gani? Unajua ukifunga goli dakika kama hizi ni goli ambalo lasubiriwa sana, hususan la kupa dakika amini pointi tatu muhimu. Kwa hiyo hii vibe unaloliona hapa ni kwa sababu ni pointi tatu muhimu katika mazingira ambayo kila mtu alikuwa amekwisha kata tamaa. Meddie Kagere anaingia na kwenda kufunga goli. Ibrahim Ajib, what a performance, kaingia kacheza katika kiwango bora kabisa. Unajiuliza ni kwa nini amekuwa hatumiki, lakini leo umeona alivyoingia, ameenda ametengeneza chances kadhaa. Kuna nafasi alimtengenezea Kapombe, kuna nafasi ambayo imetokea hivi sasa pia imetoka kwenye miguu yake. Kwa hiyo naamini Simba wakitulia, na narudia tena, Simba si mbovu, pressure ndio inaiandama Simba.
Ukitazama dakika 90, kile ambacho kimepatikana na dakika 90, ushindi wa bao 1-0, naweza nikasema kwamba ni siku bora zaidi kwa Simba kwa hivi sasa tangu msimu huu uanze, namna ambavyo wamecheza, lakini pia umezungumzia performance ya Ibrahim Ajibu. Mtu kama Mkude chini ya Gomez alikuwa anaonekana hana nafasi, baada ya kuondoka anaonekana ana nafasi, lakini Ajibu ambaye alikuwa hana nafasi pia chini ya Gomez amerejeshwa kwenye kikosi leo, anaonyesha uwezo bora. Hii inaleta ishara gani ama ina kitu gani inatukumbusha ama inawakumbusha walimu pamoja na viongozi wa Simba Sports Club?
Narudia tena ambacho nimekisema, Simba na kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri. Shida moja ni pressure, na kwa bahati mbaya kumekuwa na mazoea kwamba labda mchezaji fulani amekuwa hatumiki, basi asitumike tena. Umeona leo mtu kama Ajibu watu walikuwa wameshaanza kusahau kuhusu matumizi yake, lakini leo ameletwa, ameweza kuonyesha kitu. Na nimeona vijana wa Simba baadhi, mtu kama Yusufu Mhilu, mtu kama Dennis Kibu, unavyoona wanavyocheza wanahitaji muda wa kuendelea kuaminiwa. Kama Simba inataka kuwa na amani msimu huu, wanapaswa kupunguza pressure ambayo haina ulazima kutoka kwa viongozi, lakini vile vile pressure, nimeona hata kwenye mitandao watu wakijaribu kukosoa benchi la ufundi na kadhalika, lakini katika mazingira haya ni mazingira ambayo yanapaswa kuleta umoja kunako klabu ya Simba. Kipindi ambacho wanahitaji kuwa na umoja kuliko vipindi vyote ni kwa sasa, kwa sababu ndizo zile nyakati ngumu ambazo umoja wenu unawaleta karibu. Tazama vibe la mashabiki leo, wamesubiri mpaka dakika za mwisho, hawakukata tamaa. Hiki ndio kitu ambacho wanapaswa kwenda nacho. Kwa hiyo naamini kikosi ambacho Simba wanacho wakiondolea pressure, wana performance nzuri.
Ubora wa Namungo kwa siku ya leo ulikuwa wapi mpaka imewasubirisha Simba dakika za mwisho za mchezo?
Walizuia kwenye gaps, waliwabana Simba katikati ya uwanja, lakini kipindi cha pili mwalimu akafanya sabu, akaondoa kiungo mmoja, lakini vile vile akaondoa kiungo wa pembeni, amemwondoa Banka, nikaona ameingiza mastriker watatu, na kwangu mimi ulikuwa ni mpango ambao sikuona kama ulikuwa na lazima, kwa sababu unapokwenda kucheza na Simba alafu unaingiza mastriker watatu, maana yake unawapa kazi ngumu sana walinzi wako. Na Simba alichokifanya baada ya kugundua kwamba kazi ngumu iko kwa mabeki, wakawa wanapiga mipira mirefu. Kwa hiyo kipindi cha pili, namna ambavyo mwalimu Morocco alikwenda kutaka mchezo, kwa maana ya kutaka kuwa press Simba juu, nadhani ndo mistake iliyotokea. Na ukitaka kujua athari ambayo Namungo alikutana nayo leo, wakati tunapunguza kiungo, muda huo huo kiungo wako mwingine anapewa kadi nyekundu. Kwa lugha rahisi, ni lazima mabeki wako wapate wakati mgumu, na hiki ndicho nilichokiona. Na hata alivyoingia Ajibu akagundua Nikipenya penya hapa naweza nikaingia ndani kwenye box na nikaweza kupata goli. Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye plani ambayo mwalimu Morocco ameingia nayo kipindi cha pili cha kuruhusu wao washambuliwe zaidi, na naweza nikasema credit zingi ziende kwa Nahima ambaye katika kipindi ambacho mabeki walikuwa wanashindwa kutimiza wajibu wake, yeye alikuwa anafanya kazi ile kwa ufanisi mkubwa.
Bwana Alex Lwambano, kuna tukio ambalo pia nimeliona hapa uwanjani hii leo wakati mwalimu wa timu ya Simba Sports Club Tiele Hitima anafanya interview, mashabiki wa Simba ambapo uwanjani wamemsubiri mpaka amalize ili kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya hii leo, ndipo ambapo wakatawanyika na kutoka nje ya uwanja. Lakini sisi bado tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutarejea tena na mwenzangu Privadinho kwa ajili ya kutazama zile taarifa za kimataifa, hasa kile ambacho kinaendelea barani Ulaya kwa hivi sasa.
Asante Nasibu Mkomwa na Privadinho kutoka hapo Benjamin Mkapa aka Lupaso kwa kutujuza nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezo huu ambao umemalizika muda mchache uliopita. Coutinho, tumetazama mchezo pale pamoja. Watu wanazungumza pressure, pressure. Yaani kama ndo inawagharimu.
Na pressure bahati mbaya ina consistency. Unajua Alex, kama wanavyosemaga Edgar kwenye soka consistency, eh?
Ndio.
Bahati mbaya pressure nayo ina consistency. Na consistency yake Alex ni nini? Ni kwamba mwendelezo wa pressure huwa upo kutokana na namna matokeo yako yaliyopita yanavyokuwa. Unavyoshinda ndivyo ambavyo unaingia na confidence kwenye mchezo unaofuata. Unavyo struggle ndivyo ambavyo wapinzani wakija kwenye mchezo unaofuata wanakuwa kama wamepata marking scheme ya maswali yote ambayo wanakuwa wamepata majibu ya maswali ambayo yote unaenda kuwapatia.
Majibu hapo mpata majibu
Kwa hiyo ndicho ambacho Simba wanakutana nacho, na bahati mbaya Edgar ni kwamba hauwezi kuepuka Alex, sawa, kwamba kwa sasa hivi Simba wachezaji waliokuwa benchi msimu uliopita kikosini sasa hivi wanaonekana ni kama usajili mpya, na wachezaji waliosajiliwa pia nao wanaonekana kama wapya vile vile.
wapya vile vile.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo Simba wanakutana nayo, kwa sababu unaongelea kwa mfano leo tunaona tunamsifia Ibrahim Ajib, lakini ukihesabu mechi alizocheza msimu uliopita ni mechi chache sana.
Ni chache, chache sana.
Umeona? Kennedy Juma ndio alicheza baadhi ya michezo ambayo ilikuwa ya hususan CAF Champions League, lakini bado hakuwa regular. Unamwangalia leo Mkude karejea na mechi iliyopita kacheza, lakini hakuwa regular. Kwa hiyo unaanza kutengeneza combination mpya ambazo lazima sasa, na bahati mbaya kwenye combinations za ndani ya uwanja Alex zinakuwa zina maeneo matatu. Kuanzia eneo kwanza defense, then eneo lako la kiungo, then eneo la ushambuliaji. Ukiangalia leo Simba amecheza na viungo wawili tu. Ukiangalia kwa picha kubwa ni wanajaribu kutafuta mchezaji wao bora ni Rally Bwalya.
Rari.
Kwa hiyo wanajaribu kutafuta namna gani ya kuweza kumtumia katika ubora zaidi. Ndicho ambacho wanakutana nacho, lakini pressure lazima endelee kuipata kutokana na namna ambavyo timu pinzani zinakuja zikiamini Simba ya msimu huu sio bora kama ya msimu uliopita. Na kuna kitu nilikuwa nakisema pale Alex wakati kabla hata goli halijafungwa. Kama uliangalia body language kabla ya foul ya Ibrahim Ajib, kuna mpira ulianzishwa na Manula ikiwa dakika ya 94 ile. Yaani unamuona kabisa Kennedy Juma ni kama ametupa mkono hivi, ameinama, wachezaji mabeki wote wameangalia chini, washakata tamaa.
Shakata tamaa.
Kwa hiyo ndicho ambacho kipo kwenye mioyo yao kwamba hii ni nini? Yaani kuna ile swali, yani inakuwaje, hii ni nini? Na bahati mbaya hilo swali sio kwa mchezaji tu, hata kwenye maisha ya kawaida. Pindi ambapo kazi zako haziendi vile ambavyo unavyotaka, hilo swali likisha kuingia tu akilini ndio haiwezi kufanikiwa sasa.
Haziendi sawa sawa.
Kwa hiyo ndicho ambacho Simba wanachokutana nacho ni swala la kisaikolojia, lakini iwapo kama watapata ushindi mara moja, mbili, tatu, naamini wanaweza kwenda sehemu fulani, lakini nadhani pia kocha inabidi kwa namna moja ama nyingine aanze sasa kutizama wachezaji gani ambao wanaweza kuwa wako familiarity, yani kwamba wanaelewana hata kwa uchache ili waweze kuanza kwenda pamoja. Lakini kingine, mimi kuna swali kubwa huwa najiuliza, kwa nini Kagere huwa haanzi?
Unajua hiyo nayo. Sijui kuna nyakati mimi naona kumchezesha Boko na Kagere kwa wakati, yani wote ukiwatumia pamoja naona ni matumizi mabaya.
Yani ndio unajua kocha anaweza kukwambia
Yani wote kama wana sifa zinazofanana.
kwa
Sasa option nani bora zaidi uwe naye kwa dakika nyingi zaidi kuliko zile nyingine
msimu uliopita
bila kuzunguka. Yani kuwatumia Boko na Kagere wote karibu kwa namna yao uchezaji unafanana. Mtihani unakuwa nao mwalimu ni nani unatakiwa kuwa naye kwa dakika nyingi zaidi kuliko mwingine.
Mimi I would prefer Kagere.
Hawafanani pase, lakini
Ningelipenda Kagere kwa setup ya timu ya Simba. Kama unakuwa na viungo wengi, sawa, unahitaji pocha katika box.
kwa sasa hivi walivyo.
Uhitaji mtu mwenye mambo mengi.
Uhitaji mtu mwenye mambo mengi, kwa sababu mchezaji huyo huyo anatokea bench twice anakupa matokeo. Why not? Mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mimi nilikuwepo pale Jamhuri, anatokea bench anafunga goli la ushindi. Mechi ya leo anatokea bench anakupa goli la ushindi. Na ndio maana mimi nimediriki kusema inawezekana watu wanamsifu sana Fiston Mayele, lakini anapaswa kujifunza kwa Meddie Kagere kabisa. Fiston Mayele kaanza mechi 4 za Yanga, ambaye anatajwa kama ni mchezaji bora au mshambuliaji bora kwa sasa. Lakini angalia mchezaji ambaye amekuwa mfungaji bora mara mbili katika season. Umeona, ndicho ambacho ana prove kwamba nipe nafasi nikuonyeshe mwalimu. Na ambacho nimekipenda mimi ni risk ambayo ameichukua mwalimu Itimana, kwamba kuna wakati unaweza ukarithi kikosi kizuri lakini kisikupe matokeo. Kwa nini usiriski? Ukafanya leo, Ajibu hajacheza, tunajua mechi nyingi sana, leo kampa nafasi, ndio amekuwa sehemu ya Simba kupata matokeo. Amekuwa build up ya goli la Simba ya leo.
Goli.
Wakati watu wanaamini angepiga cross, anamwangalia Shabalala ambaye Shabalala tayari kwa shatazama Medi yuko wapi na niko kwenye box. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine uhitaji sana kusema uwe na mchezaji ambaye anacheza mechi nyingi lakini akuofi kile ambacho anataka. Kwa nini usimpe Meddie Kagere nafasi?
Na kujibu swali lako Luambano kwamba kama katika washambuliaji wa Simba waliopo nao, kama setup yako inakuruhusu kuwa na Kope Mugalu na ukafunga magoli mengi, well and good, yani inakuruhusu. Lakini kama setup yako ndio hii ambayo wanao Simba sasa hivi, ambayo upate magoli, basi una namna. Unahitaji mchezaji ambaye priority yake ya kwanza ni kufunga magoli, kwa sababu ndiyo Kope anafunga, lakini kwa picha kubwa ya makocha wengi, hususan alipokuwa anamtumia Gomez, hususan wakati Miquissone na Chama wapo, ilikuwa ni kwamba zuia mabeki wakati wawili, kwa sababu una uwezo huo, ili hawa Chama na Miquissone wawe huru, waweze kuwa na madhara zaidi.
Ni kufunga. Mimi na option ya kupata magoli mengine. Na Miquissone wawe huru kuingia kwenye box. Yes.
Ndio ilikuwa concept nyepesi tu.
Yes. Yes. Kabisa.
Ndio ilikuwa kazi ya Mugalu.
Ilikuwa kazi ya Mugalu.
Ilikuwa kazi ya Mugalu, pamoja na kwamba anafunga,
Kwa kazi ya Mugalu. Tuwazuie hawa au wengine waingie kwenye box, na ndio maana distribution ya magoli ya Simba kwa msimu miwili chini ya Gomez ilikuwa ni wide kwa wachezaji wengi.
ilikuwa kwa wachezaji wengi.
Anafunga Chama, atafunga Miquissone, kwa sababu Mugalu jukumu alilopewa ni kuwahodi wale mabeki. Wakiwa na mtazamo wao yeye, basi wengine wanaingia kwenye setup ya timu kufunga magoli.
Na hiyo na Alex iko duniani kote. Ukimchukua Firmino kampeleka Manchester acheze,
Itakuwa ngumu.
atakuwa ngumu, lakini Liverpool anacheza kwa sababu Salah na Mane na Jota wanafunga sana, na yeye ndio sababu ya wao kuwa huru kwa kiwango hicho.
Wanafunga sana.